Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na NJ. Jana usiku bwana, nimekwisha kukuambia kwamba walikuwa wakicheza pale nyumbani. Diamond Platnumz, NJ, Mama Dangote na watu wengine walikuwa wakicheza pale nyumbani wakifurahi, wakimchezesha chezesha mtoto ili aweze kufurahi, kuzoea mazingira, asikae mpweke, asikae kama vile kaibiwa, wakati babake ni star ana kila kitu. So walichukua time kuanza kufurahi kwa pamoja pale, kumfurahisha mtoto, mtoto afurahi, na kweli mtoto alifurahi sana na vitu kama hivyo. Sasa watu wanaweza wameleta hii mada na kuanza kuilinganisha kwamba je, jinsi ambavyo mtoto anacheza na Diamond Platnumz, yani mtoto Diamond anavyomchezesha mtoto wake, anavyofurahi na mtoto wake, na HARMONIZE jinsi ambavyo aga anafurahi pia anamchezesha mtoto wake ambaye ni Zukonde. Nani ambaye ni mtaalam zaidi wa kucheza na mtoto mpaka akafurahi? Unaona bwana, so ni mada ambayo imekuja mezani na mimi nikaona wacha niwapitishe huku, japo tuguse mawili matatu tuzungumze, alafu niwasomee comment mbili tatu za watu tuwe tumeishia hapo. Sasa nadhani tuangalie hapa videos za Diamond Platnumz akicheza na mtoto wake, alafu pia tuangalie videos za HARMONIZE akicheza na mtoto wake, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini.
Show how, I mean, show how that you're the hero. 1, 2, 3, jump. Sure. See? Yeah?
Oh.
You want again? 1, 2, 3, jump. Sure.
Zu, catch, catch your daddy, catch. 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 Catch.
Nani mshindi? Nani mshindi? Nani mshindi?
Okay.
Piga. Anakufukuza moja, mbili, tatu. Huyu, kama huyu, huyu, huyu.
Catch, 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 catch. Zu, lani, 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 Zu.
Huyu. Huyu. Kama
Kimbia mpaka kwenye bembea, kimbia.
Show how, I mean, show how that you're the hero. 1, 2, 3, jump. Sure. See? Yeah?
Oh.
You want again? 1, 2, 3, jump. Sure.
No. No. No, I want you to be the next queen. I want you to go and inspire and show. Let's get it. Yes. Somebody's getting off mood now. You don't want to sing anymore? You don't want to play with me? Huh? You want to sleep? Are you tired? Baby, you tired? Talk to me then. If you're tired, so I can get you to sleep. Wewe kuku. Bado dakika mbili na hivyo. You'll be right. 2 minutes.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba nilichogundua ni kwamba Diamond Platnumz hajui kucheza na watoto kuliko HARMONIZE. Akaja akasema kwamba, anasema kwamba HARMONIZE wako huyo kwanza hela hana. Atacheza vipi na mtoto? Kwanza yule mtoto wake ni wa mchongo, kwamba wamemsingizia tu ndio. Anasema HARMONIZE wako huyo kwanza hela hana, atacheza naye vipi mtoto? Alafu yule mtoto ni wa mchongo, wamempakazia tu. Huko ndio kucheza na mtoto sasa.
Angalia Simba anavyo mburudisha NJ. Ni hela, ni mamilioni ya pesa ambayo yametumika hapo, lakini Harmonize wako vile ambavyo anaendaga analalamika kila siku mara airport na kudhurumiwa mahakamani. Toka hapa na wewe na Harmonize na Harmorapa wako huyo. Yani huyo kachanganya mada kinyama. Mada imeongelewa nyingine, lakini kwa sababu kwamba yeye mwenyewe hakupata mapenzi ya baba, alipata mapenzi ya mama, ndio maana anapenda wanawake. We naye macho huna na akili pia una. Huyo Harmonize wako eti Harmonize yeye mwenyewe hakupata malezi mapenzi ya baba, alipata mapenzi ya mama, ndio maana anapenda wanawake. Mwingine pia akaja akasema kwamba nenda kamfundishe wewe basi kama unaona Harmonize anamzidi. Akaja akasema DIAMOND Platnumz ni kiboko wa kucheza na watoto. Cheki hapo anavyocheza naye kitajiri, sio Harmonize wako huyo kukimbizana tu na watoto. Kwa sababu kwamba kamsaidie basi wewe, kwa sababu kwamba Harmonize na watoto wapi na wapi, wakati Sallam SK alishasema ukweli kwamba bwana watu wanasema kwamba Sallam SK alivyosema kwamba yule mtoto Harmonize amemkodi. Oh, Dar es Salaam ina mambo. Kuna watoto mpaka wa kukodi jamani. Kuna watoto mpaka wa kukodi. Sallam SK anasema Harmonize alikodi mtoto. Yule mtoto sio wake ila alikodi mtoto. Sasa watu wanajiuliza kwamba sasa hapo inakuwaje hii jamani tena? Yaani Dar es Salaam mtu anapata mtoto wake, baba anashindwa kujiproud mpaka anakodisha mtoto wake kwa star nyingine, alafu aseme huyo ndo baba. Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto Harmonize kawatoa wapi? Tuanzie kwanza hapo. Watoto Harmonize kawatoa wapi? Akaja akasema DIAMOND Platnumz kaweza, kwa sababu kwamba na bado anavaa Pampers. Kwa sababu kwamba nimecheka jamani. Kwa sababu kwamba jamani, mbona kama mnaingiza mtu na malezi ya mtoto wake? Kwamba okay, mbona kama mnampangia mtu na malezi ya mtoto wake? Akaja akasema peleka umbea wako huko bwana. Kuna sayansi ya kucheza na watoto au mnatafuta kiki tu? Akaja akasema kwamba kwako kila mtu kwamba kwako kila kitu Mondi hajui, labda kila anachokosea tu ndo kwako ni kizuri. Kwa sababu kwamba jamani, he is trying, hata kama hajui lakini anajaribu. Kwa sababu kwamba wewe unatafuta kutukanwa au. Akaja akasema kwamba yeye kwao ndio wa mwisho, hana ndugu, ukute Makonde kalea wadogo zake wengi. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba DIAMOND Platnumz kwao ndo wa mwisho, hana ndugu, kwa hiyo hakupata ile nafasi ya kucheza na wenzake. Lakini Harmonize ukuta na wadogo zake kibao, ndio maana anajua kucheza na watoto. Sasa kwamba wewe unaweza kwenda kucheza nao au hebu mpeleke Harmonize akacheza nao. Sasa kwamba babako alicheza na wewe, unajua hata yuko wapi? Kwa sasa kwamba mwacheni mwenzenu kajitahidi kujenga bondi na wanaye wote wamzoee. Can't wait kuwaona wote wanne wako pamoja na baba yao. Kwenye wanne hapo sasa, hapo ndo shida inapokuja, kwa sababu mmoja yule kuna ukakasi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba ila Zuu akimrusha hapo mtoto si atatoka meno. Kwamba ila Zuu akimrusha hapo mtoto si atatoka meno. Anaweza angalia kwanza kwamba huo unaangalia kwanza na wewe, sijui hapa na maana gani. Bwana, weka comment yako hapo chini sasa pita nao, lakini kwa wembe bro subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunazo daily.